Alikuwa anasemaje?
Kama unakutana na binti analibeba zima zima, si ndio kesho anakatwa mkono pasi na kujua kwamba yes, mimi na mtu wangu tunapopishana, inawezekana mtu wangu ndio kanikosea ama mimi nimemkosea, lakini anapopatwa na jambo eti mimi nishike time zangu na yeye ashike time zake, kila mtu ana maisha yake humo ndani.
Alikuwa anazungumza ujinga tu. Ha, na wazimu huyo.
Sasa hapo tunakwenda kujenga, tunakwenda kubomoa, eh?
Tunabomoa. Ana wazimu kweli.
Kwamba kwa sababu mimi alipishana na mimi, basi kuna jambo limemfika, basi mimi nisiwe karibu naye, eh? Nisiwe karibu naye kwa sababu
Alishanipotezea.
alishanipotezea labda 1 2 3. Kwamba ndio maana tunasema unapoona wewe una mapungufu, unapojiona kwamba unapoona mapungufu ya mwenzako, na wewe jua una mapungufu yako. Mwanamume, mwanamke anakuvumilia ama mwanaume anakuvumilia, lakini yale mapungufu mtayahendo vipi ili muende sawa? Wasichana mnaokaribia kuolewa, kwa sababu huo umri miaka 28 mnaokaribia kuoa kuolewa, kuna vitu vya kuvizingatia muhimu kabisa, namna gani ya kuzungumza na mume wako na namna gani ya kuzungumza na mke wako.
Sasa hapa kasemaje?